Ni kukaribisha sana mpenzi msikilizaji, siku nyingine tena na muda mwingine tunakutana tena kwenye simulizi ya Ndoa ya Mashaka. Na leo mpenzi msikilizaji, tupo katika sehemu ya 8. Ila kabla tujaendelea hapa na sehemu ya 8, tujikumbushe kidogo katika sehemu ya 7 tulikuwa tumeishia wapi? Katika sehemu ya 7 mpenzi msikilizaji, tuliona pale ambapo Amanda alikuwa amemweleza mme wake kwamba alikuwa na ujauzito, na mwisho wa siku tukaona kwamba Peter alikuwa akimpongeza, lakini ujauzito ule ukatoka tena. Na sasa Amanda alimweleza Peter kwamba anatakiwa aelekee hospitali ili kujua nini tatizo la ujauzito wake kuharibika, ila Peter anampiga kibao Amanda na kuhisi kizunguzungu. Sasa nini ambacho kiliendelea mpenzi msikilizaji? Basi tuungane hapa katika sehemu hii ya 8, na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa kwenye Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe. Hii itakufanya huwe unapata simulizi zetu pindi tu tutakapokuwa tunaziachia hewani, na sio simulizi tu bali vipindi mbalimbali. Basi karibu sana kwa ajili ya kusikiliza sehemu ya 8, simulizi Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Sasa Amanda anajikuta akidondoka chini, ila kabla hajafika chini kabisa Peter alimdaka na kumpandisha kitandani, ambapo Amanda hakuelewa kwa kweli na alikuwa akijihisi kupitiwa na usingizi. Amanda alikuja kushtuka kutoka katika ule usingizi mzito, na palikuwa pameshakucha kabisa. Aliamka na kumkuta mume wake akiwa sebuleni. Alimsalimia na kwa hakika akukumbuka kama alikuwa amepigwa kofi na mume wake ambalo lilisababisha mpaka kupoteza fahamu. Akukumbuka kwa muda huo. Na basi Peter alimwambia mke wake kwamba aende kuoga, na yeye alifanya hivyo. Baada ya kuingia kuoga ndipo kumbukumbu zilipomjia. Baada ya kuona kile kitambaa alichokuwa amekivaa kilikuwa kimeloa damu ambazo zilionyesha kabisa sio za muda huo, maana kwa muda huo hakuwa na damu kabisa iliyokuwa ikimtoka. Alioga pale na kujisafisha vizuri, huku akizidi kurejesha kumbukumbu zake mpaka anaingia ndani kuvaa nguo zake. Kumbukumbu zilikuwa vizuri sasa. Alikumbuka kwamba mara ya mwisho alikuwa amepima ujauzito, na alipomwambia mume wake hali ilibadilika hadi kutoka damu, na alipoanza kung'ang'ania kuelekea hospitali ndipo Peter alipokuwa amempiga kibao. Alishika shavu lake mahali ambapo alipokuwa amepigwa na Peter, kisha akajisemea peke yake, hivi ndio ndoa zote zipo hivi kweli? Kikweli Amanda alijisemea hivyo huku akijisikia huzuni sana. Akakaa chini na kuanza kulia peke yake. Muda ule ule Peter aliingia chumbani na kumsogelea pale mke wake, kisha akamkumbatia huku akimuuliza taratibu kwa nini alikuwa akilia. Peter, unipendi, unipendi wewe, unipendi Peter, alisema Amanda huku akilia kwa nguvu. Amanda, jamani mke wangu, umepatwa na nini mpaka unasema maneno hayo? Peter, ungenipenda usingenipiga. Amanda mke wangu, kwanza naomba unisamehe sana. Mimi nilikupiga tu sababu ya hasira, ila nisamehe mke wangu. Hata mimi najutia iko nilichokifanya. Hivi ningekuwa sikupendi ningewezaje kuwa na hamu na wewe muda wote? Napata hamu juu yako sababu nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana Amanda wangu. Tambua hilo mke wangu. Basi Peter alijitahidi sana kumbembeleza pale Amanda mpaka Amanda alianza kujihisi vizuri na kuamini kweli mme wake alikuwa amepitiwa tu na kumpiga. Kisha Peter akamtaka mke wake ainuke pale ili wakapate kidogo kifungua kinywa. Amanda aliinuka na kufika pale sebuleni na kukuta mme wake alikuwa amemwandalia pale mtori, chapati, sausage pamoja na juisi, mapochopocho hayo. Aya, sasa kula mke wangu, Kula ufurahi. Mimi napenda sana wewe ukifurahi, maana wewe ukishiba kwangu ndio furaha yangu sasa, alizungumza pale Peter. Kiukweli Amanda alikuwa amesahau yote kwa muda huo, na alipomaliza kunywa mtoli alianza kutazama runinga. Muda kidogo pale Peter akamuuliza Amanda, ushapumzika vya kutosha mke wangu? Kwa nini umeniuliza hivyo? Nataka haki yangu, naomba twende ukanipe haki yangu. Unajua nakupenda sana mke wangu, alizungumza Peter. Na kiukweli Peter wala hakuwa na masiara. Ila mme wangu, hatujawahi hata siku moja kwenda matembezi. Kwa nini lakini? Twende ukanipe haki yangu, alafu jioni tutaenda matembezi mke wangu, hata usijali kuhusu hilo. Basi baada ya kuzungumza hivyo, Amanda aliinuka na kwenda na mme wake mpaka chumbani kumpatia haki yake ya ndoa ile. Jioni ya siku hiyo Amanda alimkumbusha tena mme wake kuhusu swala la kwenda matembezini, na Peter wala hakupinga, ila tu alitaka haki yake kabla ya kwenda matembezini. Kwa hiyo Amanda ikabidi afanye hivyo. Baada ya hapo alijiandaa na kutoka, ila kiukweli Peter hakuwa na mahali pa kumpeleka mke wake kutembea. Kwa hiyo alimuuliza tu, aya, unataka twende wapi? Unapopenda wewe mme wangu. Amanda, niliwahi kukwambia kuwa hivi vitu vingine sio starehe yangu mimi. Yaani mimi na kwenda matembezini ni tofauti kabisa. Sasa wewe tafuta sehemu ndio twende, la sivyo turudi nyumbani basi. Alizungumza hivyo Peter, na Amanda alikumbuka eneo moja ambalo alipenda sana kwenda na Paulo kipindi cha mahusiano yao. Kwa hiyo alimtaka mme wake waende huko. Haikuwa tatizo kwa Peter. Aliita gari la kukodi na wakapanda kuelekea katika eneo hilo. Ilikuwa ni eneo moja lenye bustani nzuri sana ambalo wengi hupenda kwenda kufanya maongezi huku akila nyama choma pale na vitu mbalimbali. Ila Peter alionekana kama ameenda tu kwa sababu ya mke wake, ila hakuwa na habari napo kabisa. Walikaa na kuanza kuzungumza, ila kwa upande wa Peter yeye wala hakuonekana mwenye nia ya kuzungumza, maana kile alichokuwa akiambiwa na Amanda alikuwa kimya tu. Mara alitokea mtu pale nyuma ya Amanda na kumuita Amanda. Amanda alipogeuka macho yake yaligongana na Paulo, ila hakutaka mume wake ajue chochote kuhusu mtu huyo, kwamba alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo pale Amanda alianza kuzugazuga pale na kuanza kumtambulisha. Paulo, huyu ni mume wangu anaitwa Peter. Peter, huyu ni Paulo, ni jirani yetu kule kwa mama. Basi Peter na Paulo walipeana mikono na kusalimiana pale. Kwa kweli Paulo hakuweza kukaa pale zaidi kwa sababu alihisi moyo wake ukimuuma sana. Yaani swala la kumuona mwanamke ambaye alikuwa akimpenda kuliko kitu chochote akiwa na mwanaume mwingine. Ila Paulo alivyoondoka tu, Peter alimwangalia pale Amanda na kumwambia, tuondoke. Mme wangu, yani hata nusu saa haijafika. Nimekwambia tuondoke Amanda. Yaani umenileta huku ili unitambulishe kwa wanaume zako wa zamani. Naomba tuondoke. Alizungumza Peter kwa hasira kidogo, na Amanda alimwangalia mme wake na kujiuliza kwamba amejuaje kama alikuwa na mahusiano na Paulo, wakati alijitahidi kujiregesha pale kwamba Peter sijui chochote kile, ila wala kuweza kuongeza neno zaidi ya kumfuata mme wake, ambapo alikodi gari pale na kurudi nyumbani kwao. Walipofika, Amanda alijua kwamba mme wake atamleta tena habari za kumuuliza kuhusu Paulo. Kwa hiyo alikuwa amejipanga na majibu ya kumjibu mme wake. Ila alishangaa mme wake akimwambia, Amanda, naomba twende chumbani ukanipatie haki yangu. Hapo ndipo alipoona kwamba huyu mwanaume alikuwa akithamini sana tendo la ndoa kuliko kitu kingine chochote kile. Yaani Amanda aliona kabisa kwamba huyu mwanaume alikuwa ni kiboko. Yaani muda wote yeye alikuwa akitaka, na hata zile habari za Paulo alikuwa amesahau. Basi waliingia chumbani na Peter, ila kabla Peter hajafanya chochote na mke wake, Leo alienda kunawa mikono yake, na ndio pale ambapo Amanda alijiuliza labda sababu alikuwa amemshika Paulo ndio maana alikuwa amenawa mikono yake. Basi alipomaliza kunawa mikono yake alienda kulala pale na mke wake. Kulipokucha leo, Amanda aliamka mapema kabisa na kufanya kazi chache alizokuwa nazo. Ila alikumbuka kwamba simu yake leo hakuishika wala kuangalia kama kuna watu walikuwa wamemtafuta. Alipochukua simu yake alikuta ujumbe kutokea kwenye namba mpya, na ilikuwa ni ujumbe kutokea kwa Paulo. Akafungua ule ujumbe na kuanza kusoma. Amanda, mme wako sio mtu wa kawaida. Amanda baada ya kusoma ujumbe ule alishtuka kidogo, na mme wake alitoka ndani. Ilibidi Amanda aweke simu yake chini kwenye kochi ili mme wake asijue chochote ambacho kinaendelea. Ila kama kawaida, mme wake kabla ya kunywa chai siku hiyo alimwambia tena Amanda, Amanda, naomba ukanipatie haki yangu sasa hivi. Alizungumza Bwana Peter na Amanda aliinuka ila kishingo pande kwenda kumpatia haki yake mme wake. Si unajua tena Peter alikuwa akipenda sana mchezo huo kuliko kitu chochote kama mwenyewe anavyosema. Sasa tutoke kwa Amanda turejee kwa upande wa Diana mdogo wake na Amanda. Diana sasa alikuwa ameshaanza kuzoea mazingira ya kazi. Hata alijilaumu sana kwa nini hakuanza kazi hapo mapema. Na leo ilikuwa ni mwisho wa mwezi ambapo Diana alikuwa akisubiri kupewa mshahara wake. Ndipo hapa alipoonana tena na kaka yake na Rachel. Alimuita na kumsalimia. Habari kaka Dani. Oh, Diana, nisamee bure, maana nilikuwa busy sana siku hizi zote. Ndio upo kusubiria mshahara eh? Ndiyo kaka. Hivi uliandika wiki au mwezi? Mimi niliandika mwezi, maana ndio naweza kupata hela ya kunisaidia. Oh, vizuri sana Diana. Ila usiwe na hofu kwa kuwa mshahara ni mdogo, maana huu ndio mwanzo tu, na siku zote mvumilivu ndio hula mbivu. Mimi nilianza kama wewe na sasa nimeajiriwa kabisa na mshahara naingiziwa kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo wala usiwe na shaka, umesikia? Kila kitu kinawezekana. Alizungumza pale Dani kumpa moyo Diana. Ndiyo kaka. Hivi leo ndio nitachukua mshahara kiasi gani? Diana alimuuliza pale bwana Dani. Diana, usinichekeshe. Yaani siku zote hizo unafanya kazi ila hujui mshahara wako ni kiasi gani? Ila kitengo chako mshahara wako ni 200,000. Oh, inanitosha sana hiyo. Yaani inanitosha kabisa hiyo. Alisema Diana na alionekana kufurahi sana. Ni vizuri kuwa na malengo nayo na kuwa na malengo kiasi hicho. Yaani rafiki yako naye angekubali kufanya kazi yoyote, sasa hivi angekuwa mbali sana. Aya, nenda kachukue mshahara wako, leo nitakusindikiza hadi kwenu, umesikia eh? Sawa kaka. Basi Diana alikwenda kuchukua mshahara wake kama alivyokuwa ameelekezwa. Wakati anachukua ule mshahara, kuna binti alimuita pembeni ambaye wapo kitengo kimoja. Yule binti yeye alikuwa akiitwa Zaina. Basi yule binti alimwambia pale Diana, shoga, hapa tunakuaga na michezo tunapochukua mshahara. Sasa kuna huu mchezo wa watu 10, bado mmoja tu ili tutimie watu 10. Ndio nakwambia, yani kila mwisho wa mwezi tunachangiana shilingi 50,000 50. Kwa hiyo anayechukua anapata 500,000. Inasaidia sana shoga yangu. Alizungumza yule binti ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Zaina, mfanyakazi mwenzake na Diana pale. Kuna uhakika gani na usalama wa pesa hapo? Aliuliza Diana na alionekana kutokuamini sana katika mambo hayo ya mchezo. Yaani kwenye huu mchezo shoga yangu, tupo waajiriwa watupu. Ila nimeona nikuingize na wewe maana wewe ni mdogo wa mwajiriwa Dani. Alafu yule ni kaka ambaye tunamfahamu sana. Anaga matatizo na mtu kabisa hapa. Alizungumza tena yule Zaina. Sikia Diana, Kama una mashaka basi muulize Dani akwambie inavyokuwa. Alizungumza tena yule binti na Diana aliamua kwenda kumuuliza Dani kuhusu hiyo michezo. Na Dani alimueleza kila kitu. Diana, mbona hiyo ni kawaida, mimi mwenyewe nimeendelea hivi sababu ya hiyo michezo. Ila kwa sasa nimeendelea sana, maana nipo kwenye kikundi ambacho kwa mwezi tunachangiana shilingi 300,000. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anapata pesa nzuri tu ya kukusaidia na hata unaweza kufanya mradi mwingine. Alisema pale Dani kumpa moyo Diana. Sasa si niwe wa kwanza kupokea, lakini hata sikushauri kuwa wa kwanza kupokea, ila kuanzia watatu huko, ili uwe unajipanga kwanza cha kufanya na hiyo pesa kwanza. Sawa kaka Dani. Basi Diana alishawishika pale na kujiunga kwenye kikundi cha wakina Zaina, ambapo alitoa shilingi 50,000 na kubakiwa na 150,000. Alijiandikisha kwenye hicho kikundi na kuhakikisha kwamba kawafahamu wana kikundi wote, kisha kaondoka na kaka yake na Recho ambaye ni Dani. Walitembea na walikuwa wakizungumza mazungumzo mbalimbali. Diana, leo nataka nipafahamu nyumbani kwenu. Sawa, twende tu. Alafu wewe ukae pale kwenu eh? Ndiyo, mimi ni mtoto wa kiume bwana. Siwezi kukaa nyumbani maisha yote, kwa hiyo nimepanga naishi kwangu. Yaani nyumbani huwa naenda tu kusalimia. Oh, hongera sana kwa hilo. Ila kaka, ile michezo ni mizuri kweli? Diana, ni mzuri sana. Mitaani wanasemaga upatu, ila wana mtindo sana wa kutapeliana. Ila mnapokuwa kazini kikweli ni vizuri sana, maana muda wa kupata mshahara ndio natoa, kwa hiyo uhakika unakuwepo. Mimi nilipanga na kununua kila kitu nyumbani kwangu sababu ya hii michezo, na mchezo ambao uliokuwa umepita nimenunua kiwanja, alisema pale Dani. Ndio huo mchezo wa 300,000? Ndio, ila tumeuanza tena, yani kipindi hiki kapokea mtu watatu. Alafu upo mchezo mwingine wa 100,000 nacheza pia. Nitapokea mwezi ujao. Mshahara wako ni mkubwa eh? Diana aliuliza pale kwa kuhamaki. Dani alicheka kidogo kisha akamwambia Diana, Diana, kazi yoyote ukivumilia utafurahia mwisho wa siku, ila ukishindwa kuvumilia utaona ni mateso. Na wewe usijali, kuna kipindi utafikia huko nilipo mimi, alizungumza pale Dani. Wakati anakaribia kufika pale nyumbani kwa kina Diana, Dani alipigwa simu, kwa hiyo aliamua kumuaga pale Diana na kumwambia kwamba atafika kwao siku nyingine. Kwa hiyo Diana akaagana naye pale na kuendelea na safari zake kurudi nyumbani kwao. Ingawa Diana kuna mambo mengi sana alipenda kuyafahamu kuhusu Dani, haswa maendeleo ya mchezo aliyokuwa amejiunga. Diana wala hakuwa akipanda daladala, kwa hiyo hela yake hakutumia kwenye nauli. Vile vile kazini kwao walikuwa wakipikiwa chakula cha mchana, kwa hiyo hakuwa na gharama ya kula wala ya nauli. Aliona kwamba mshahara wake unamtosha kwa maisha aliyokuwa nayo. Sasa Diana alipofika nyumbani kwao alikutana na Baraka, yani naye alikuwa ametoka nyumbani pale kwa kina Diana. Kwa hiyo Baraka alivyomuona tu Diana alimsogelea na kumkumbatia, kisha akamshika mkono na kuondoka naye pale kwao. Diana alimuuliza Baraka, sasa tunaenda wapi? Baraka, yani nilikuwa na shida sana na wewe Diana, nashukuru nimekuona, naomba twende tu mpenzi wangu. Basi Baraka alimvuta mkono Diana hadi alipokuwa amefika katika sehemu nyingine, akaanza pale kuzungumza naye. Sasa Diana, nimeshaenda kuchukua barua pale nyumbani kwenu. Ni kweli mahari nimeambiwa kwamba ni shilingi 500,000 na vikorokoro vingi sana vinafikia hadi shilingi 300,000 mpenzi wangu. Sasa mimi hela ya mahari ninayo, sema hivi vikorokoro vingine ndio shida, naomba tusaidiane mpenzi wangu, alizungumza pale Baraka na alikuwa kidogo kama mpole fulani hivi. Baraka, Mimi mwenyewe mshahara nilioupata haufiki hata hiyo shilingi 300,000. Haufiki kabisa. Ah, Diana, kwani hapo unazo ngapi mpenzi wangu? Hapa mimi nina shilingi 150,000 tu hapa. Ah, Diana, sawa. Basi nipatie hizo nikaanze mchakato. Baraka, mimi nakupatia shilingi 100,000 ili na mimi nibaki na shilingi 50,000. Ah, Diana, kumbe unipendi eh? Unipendi Diana? Nilijua tu ukianza kazi lazima utanisaliti. Lazima utanisaliti. Baraka alilalamika pale. Sio hivyo mpenzi wangu. Basi naomba unipatie hiyo pesa kama sio hivyo, ili tuweze kukamilisha masuala ya mahari ni kuoe Diana. Alizungumza vile Baraka. Yaani Diana wala kuwa na uchaguzi zaidi ya kumpatia pesa ile Baraka. Na basi Baraka alimbusu na kumuaga Diana. Kwa hiyo Diana alirejea pale nyumbani kwao pasipokuwa na pesa yoyote ile. Diana aliingia ndani kwao na kumkuta mama yake, akamsalimia pale, kisha mama yake alianza kumwambia, hivi Diana, huyo Baraka wako ni mwewe? Kwa nini mama? Barua ya mahari hadi leo hajaja kuichukua jamani. Hivi ni muoaji kweli huyu? Alizungumza mama yake pale, na kiukweli lile swala la kuambiwa kwamba barua ya mahari Baraka hajaja kuichukua, Diana alijihisi vibaya sana, na ukizingatiwa kwamba alikuwa ameshampatia pesa zake zote za mshahara, alishindwa hata kumjibu mama yake, na moja kwa moja alikwenda chumbani kwake. Alijifungia pale mlango na kuanza kulia. Hivi kwa nini Baraka ananifanyia hivi jamani? Hela ya wanakamati kala 30,000, hela ya dada kala shilingi 50,000, Kala 10,000 yangu aloninyang'anya kwa lazima. Kaniambia nimpe 20,000, mjinga mimi nikatoa ili aje kujitambulisha nyumbani. Na akasema nimuongezee nyingine, bado mjinga mimi nikatoa. Ila kwenye barua kaweka shilingi 10,000 jamani. Hivi hii ni haki kweli? Bora angeweka hata shilingi 10,000 bila kuniomba hela yoyote kuliko anavyonifanyia hivi. Na leo kaniambia kwamba ameshachukua barua ya mahari hadi kuomba shilingi laki yangu na 50,000. Nimebaki mtupu, sina kitu chochote jamani. Yaani kama sifanyi kazi hivi, hata barua yenyewe kumbe hajaja kuichukua. Da. Kwa nini ananifanyia hivi Baraka? Sababu nampenda. Kwa hiyo ameamua kunitesa kwa upendo wangu kweli. Naamini kuna siku sitakuwa na upendo tena na Baraka, na ya maumivu ambayo amenipatia atayapata pia. Naamini iko siku. Baraka ananitesa sana, ananitesa. Alilia pale Diana. Yaani alikuwa akilia mwenyewe na kuamua kujilaza tu, kwani hakuwa hata na la kumfanya Baraka, na hata kumsema hakuweza, kwani alikuwa akimpenda sana. Kwa kweli mpenzi msikilizaji, Diana alikuwa ni kama zezeta wa mapenzi, mtu ambaye alikuwa amekufa na kuoza kwa Baraka. Na haya mambo sio kwamba ni mambo mageni, ni mambo ambayo yanatokea kwa watu wengi. Unaweza kujikuta umeingia katika mapenzi kwa mtu ambaye ana moyo kabisa na wewe, na ndio hivyo hivyo ipo kwa Diana. Na hasa mara nyingi inatokea watoto wa kike wanavyopenda. Sasa mimi lakini sipati bahati hiyo hata siku moja, sija kupata bahati hiyo. Atokee hata dada mmoja basi anipende kama hivyo ambavyo alivyokuwa akipendwa Baraka. Atokee hata mmoja, wewe unaisikiliza hapo. Kiukweli Diana hakuwa na raha. Hakuwa na raha kabisa kwa kile kitu ambacho kilichokuwa kikitokea kwake. Basi kwa kuwa kesho yake haikuwa siku ya kazi, aliamua kumtafuta Baraka na kumuomba mama yake barua ile ampelekee yeye mwenyewe, ambapo mama yake alimpatia barua ile ili aweze kumpelekea Baraka. Basi moja kwa moja alienda kwenye mitaa ambayo aliamini kwamba Baraka alikuwa akiishi, ingawa katika mitaa ile wala hakuwahi kabisa kuifahamu nyumba ya kina Baraka. Basi alikuwa akimwangalia angalia tu, maana simu za Baraka zilikuwa hazipatikani muda huo. Kwa bahati mbaya alimpata Amani na kumuita. Amani alikuwa ni rafiki yake mkubwa kabisa na Baraka.
Kisha akamsalimia pale na kuanza kumuuliza, "Samani Amani, unaweza kunipeleka nyumbani kwa kina Baraka? Maana pale aliposema nisimulizie eti sio kwao." Alisema pale Diana. Sasa wewe Diana, kweli una mahusiano na mwanaume mwaka wa 6 huu na ufahamu nyumbani kwao kweli? Pale anapokuambia usimulizie siku moja, jitoe ufahamu, nenda kamuulizie, maana pale watakuwa na mfahamu kwao ni wapi. Au niende leo nini? Hapana, sio leo. Kwani una shida naye ipi leo? Kuna barua yake hii nataka kumfikishia. Oh, barua yake. Niachie mimi hapa basi nitampatia. Alizungumza Amani na Diana wala hakutaka kuhoji zaidi zaidi ya kumwachia barua ile rafiki yake na Baraka ambaye ni Amani, na moja kwa moja aliamua kuondoka zake. Alitembea tembea kidogo kupunguza mawazo kidogo, kwa sababu si unajua tena alikuwa akimwaza Baraka, mwanaume ambaye alikuwa mpende kabisa, ila yeye maskini Mungu alikuwa afahamu hilo. Lakini wakati yupo njiani alishangaa kusikia sauti ya mtu ikimuita Diana. Diana akageuka baada ya kusikia sauti ile, na alipogeuza macho yake alikutana na yule mwanamke wa kulia muda wote, mwanamke ambaye muda wote macho yake yalikuwa mekundu, mwanamke ambaye mimi nimempa jina la Kigagula Mwana Isaya huyo, asiyejua vibaya huyo. Mwanamke ambaye mpaka sasa hivi hatujajua ni nani na kwa nini alikuwa akimfuatilia Diana pamoja na Amanda, na kwa nini alikuwa akimtokea Amanda katika ndoto. Huyu mwanamke hakuna anayemfahamu. Kiukweli alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa akitisha na mara nyingi alikuwa akikutana na Diana. Sasa safari hii walikutana tena na alimuita Diana kwa jina lake. Basi Diana alimwangalia mwanamke yule na alikuwa akimsikiliza kuwa ana lipi jipya la kumweleza. Yule mwanamke alianza kuongea naye. Diana, hivi unampenda kweli dada yako? Aliuliza yule mwanamke. Ndiyo, nampenda sana. Tena nampenda sana dada yangu. Basi kama kweli unampenda dada yako, mwambie ile ndoa haimfai kabisa. Mwambie aachana nayo hiyo ndoa. Alizungumza mwanamke yule. Hivi unajua kwamba huwa mimi sikuelewi? Diana, naomba unielewe tu. Aya, niambie kwanza maana ya ndoa ya mashaka, ndio nitamwambia hivyo usemavyo. Alizungumza Diana na alikuwa yupo tayari kwenda kumwambia Amanda. Diana, angalia juu utazame mawingu. Alizungumza yule mwanamke na Diana aliinua sura yake kutazama mawingu. Alitazama ila aliona ni kawaida tu, yani hamna chochote kile cha kustaajabisha. Alafu akasema, mbona sioni chochote? Lakini Diana alipokuwa ameuliza swali hilo, alishangaa kimya tu. Anashusha kichwa chake na kuangalia huku na huko, ila hakumuona yule mwanamke. Diana akaogopa kiasi cha muda huo huo aliamua kurudi nyumbani kwao. Alikuwa ameogopa sana kwa sababu mwanamke yule alikuwa ametoweka katika mazingira kutatanisha. Sasa turudi nyumbani kwa Amanda kule. Amanda yeye alikuwa akiwaza sana kuhusu mume wake. Aliwaza sana kuwa kwa nini akibeba mimba basi akimwambia mume wake tu mimba ile huwa inatoka. Basi safari hii alijisemea kama akibahatika tena kubeba ujauzito atomwambia tena mume wake kuwa na mimba wala kitu gani. Basi alienda tena hospitalini kujiangalia na kukuta kwamba mimba ile ilikuwa imeshatoka. Hivyo hakuwa na raha kabisa. Basi alipita duka la madawa na kununua vile vidonge vya uzazi wa mpango. Yaani Amanda alinunua kwa ajili ya hasira tu, na kisha alifungua vile vidonge na kuvitupa. Yaani kana kwamba vilionyesha kwamba alikuwa amekunywa vidonge vile. Hiyo yote ilikuwa ni hasira tu, kwa sababu hakupenda tena kubeba mimba na alitaka kumwaminisha mume wake kwamba ameanza kutumia uzazi wa mpango. Aone kwamba mume wake atachukuliaje swala lile, yani matumizi ya uzazi wa mpango. Basi Amanda alirudi nyumbani kwake tu, Akaweka ule mkoba wake sebuleni ili mume wake auangalie. Aliweka na simu yake, ila akaona mume wake ana hata habari nao. Ikabidi aende kufanya kama anatoa simu. Ila baada ya kutoa simu yake aliangusha vile vidonge. Wakati anapekua simu, na makusudi tu alikuwa amefanya hivyo ili mume wake ajue kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Maana alivyoangusha alizugazuga na kujifanya kuviokota vidonge vile. Ni hapo Peter ndipo alipoamua kumuuliza mke wake, Amanda, hivyo vidonge ni vya nini? Ah, mme wangu, hivi vidonge ni vya uzazi wa mpango. Oh, Amanda, umeanza kutumia vidonge vya uzazi wa mpango bila kunishirikisha. Hivi hiyo ni haki kweli? Alifoka pale bwana Peter. Nisamee mme wangu, nisamee, sijakushirikisha. Sasa ni kwa nini utumie? Je, hutaki kuzaa? Nataka, ila nimeona nipumzike kwanza. Amanda, upumzike? Kwani umeshawahi kuzaa? Hapana, sijawahi kuzaa. Hivi ninyi wanawake mkoje? Kwa nini mnapenda kusumbua sana akili zetu sisi wanaume? Eh? Hebu leta hivyo vidonge kwanza. Alizungumza Peter na Amanda alimpatia vidonge vile, ambapo Peter aliviminyaminya na kwenda kuvitupa. Alipotoka alimfuata Amanda na kumwambia, nisikilize kwanza, naomba twende ukanipatie haki yangu. Alizungumza Peter vile na Amanda aliinuka kwenda chumbani. Ila leo ilikuwa ni baraha, maana ile haki ilitakiwa kila baada ya lisali moja. Mpaka Amanda alijihisi ardhi kutaka kupasuka na kusema kwamba laiti angejua basi asingemwonyesha mme wake vile vidonge vya uzazi wa mpango, maana ndivyo vilivyokuwa vimesababisha hali ile. Sasa mpaka usiku unaingia, mambo yalikuwa ni yale yale. Peter muda wote alikuwa akitaka haki yake, na aliamua kuagiza chakula kwa yule kijana alikuwa akimwagiza siku zote. Hakutaka kabisa Amanda aende kupika. Yani yeye ilikuwa ni mwendo tu wa kucheza mchezo wetu ule. Sasa Amanda alikuwa akijiuliza siku hiyo kama ile ilikuwa ni ndoa ama ni kitu gani. Alijiuliza kama kweli wanaume wote wapo vile au mume wake tu ndo alikuwa na tatizo. Ila kwa kweli hakuweza kabisa kumuelewa. Alipumzika tu muda wa kula, kisha shughuli ikaendelea tena. Alala kama masaa 4 tu usiku huo, na ilipokuwa imefika saa 10 alfajiri mume wake alimwamsha na alikuwa akidai tena haki yake. Kufika kesho yake Amanda alijihisi kabisa kwamba hata kutembea alikuwa hawezi. Kwa sababu kila muda mume wake alikuwa akidai haki yake, na hata asubuhi hiyo pia alidai haki yake. Lakini kwa bahati nzuri siku hiyo jioni Peter alipigwa simu na wale watu wake kwamba kuna safari. Kwa hiyo alimwambia mke wake kwamba alikuwa akiondoka. Kiukweli Amanda alishukuru sana kwa siku hiyo, kwa sababu kama kuumwa alikuwa ameshaumwa vya kutosha. Yaani yale mapigo ya Peter kiukweli, mpenzi msikilizaji, moto alikuwa akiupata Amanda ulikuwa sio moto wa mchezo. Basi palipokucha Peter alitaka haki yake ili aweze kusafiri vizuri. Yaani mpaka muda Peter anasafiri, basi Amanda hakuweza hata kabisa kufika pale mlangoni, maana alikuwa akiumwa sehemu zake zile, sehemu za siri. Kisha Peter alimuaga pale na kumwambia, ole wako, nirudi nyumbani nikute umetumia vile vidonge, utataja jina langu la utoto. Kwa heri. Umesikia Amanda? Naomba unielewe nilichokwambia. Basi Peter aliondoka pale na kumwacha pale Amanda. Na kikweli Amanda baada tu ya Peter kuondoka alichemsha maji na kuanza kujikanda huku akijutia ile ndoa yake. Maana ilikuwa sio ndoa bali alikuwa ni mateso. Pia alikuwa akitamani kujua kwa nini Paulo alikuwa amemweleza kwamba mume wake sio mtu wa kawaida. Sasa kwa upande wa Diana, mwisho wa mwezi mwingine uliweza kufika na alikutana tena na Dani pale pale pa kuchukulia mshahara. Walikuwa wanaonana siku hiyo sababu Dani kuna watu alikuwa akiwasimamia, kwa hiyo ilitakiwa awasimamie pia kwenye kuchukua mishahara yao. Basi Dana baada ya kuchukua ule mshahara wake alimalizana na wale watu wa mchezo, aliongozana tena na Dani. Na leo Dani alikuwa akitaka kabisa kufika nyumbani apeleka kina Diana. Kwa hiyo ili asichelewe waliamua kupanda bajaji.
Na kweli walifika hadi nyumbani kwa kina Diana, ila Dani akushuka maana alipigwa simu tena, ila alisema tu ili mradi amepafahamu basi haikuwa tatizo, angefika siku nyingine. Sasa Diana wakati anataka kuingia nyumbani kwao alishangaa akishikwa mkono na kuangalia ni nani ambaye alikuwa amemshika mkono. Alikuwa Baraka. Baraka alimvuta pembeni, yani mbali kidogo pale na nyumbani kwa kina Diana. Sasa mpenzi, ni Jumapili ndio nakuja nyumbani kwenu kutoa mahari, alizungumza pale Baraka baada ya kumvuta pale Diana pembeni kabisa, yani mbali kidogo pale na nyumbani kwao. Ila wewe mbaya, ulinidanganya siku ile kuwa umeshachukua barua, kumbe uongo. Da, Baraka, kwa nini unafanya hivyo? Nisamee mpenzi wangu, ila sikukwambia ukweli, nilioteshwa na kama nilivyooteshwa ni vile vile kwenye barua ya mahari. Sasa vikorokoro vyote nimenunua kwenye ile 500,000, nimepunguza 150,000, kwa hiyo ipo shilingi 350,000. Mpenzi wangu, ongeza basi tumalizie. Hapana Baraka, umeona kwa sababu leo nimepata mshahara, Ndio umeamua kunivizia hapa eh? Ah, Diana, sasa wewe hutaki kuolewa na mimi jamani eh? Tena nikitoa tu mahari, baada ya wiki unaondoka nyumbani kwenu na kuja kuishi kwangu. Diana mke wangu, uone kama ni ndoto zetu zinakwenda kutimia. Ah, Baraka sawa, ila leo usinichukulie hela yote, natakiwa kubaki na hela ya akiba kidogo, alizungumza pale Diana kiupole baada ya kuambiwa kwamba ndoto zao zinakwenda kutimia baada ya kufunga ndoa. Basi wewe leta hiyo hela, alafu mimi hapa nitakupatia akiba, alizungumza vile Baraka, na Diana akatoa ile pesa na kumpatia Baraka, ambapo Baraka alitoa shilingi 10,000 na kumpatia Diana kwenye zile pesa. Chukua hiyo itakusaidia. Sio mambo tena yanatakiwa kuishi haya. Haya, twende nyumbani kwenu basi, nikamwambia na mama yako kwamba Jumapili nakuja kuleta mahari, alizungumza vile Baraka. Na basi Baraka na Diana waliondoka mpaka nyumbani kwao, na Baraka alimwambia mama yake na Diana kwamba Jumapili atakuja pale kwa ajili ya kupeleka mahari. Mbona umetushtukiza hivyo Baraka? Aliuliza mama yake na Diana baada ya kupata taarifa ile. Mama, nimeona kwamba kukawia sio vizuri, bora nimalize haya mambo mapema kabisa. Sawa basi, ngoja niwataarifu ndugu wa Diana hiyo Jumapili wawepo basi hapa, alizungumza mama yake na Diana. Basi Baraka aliongea kidogo tu na kuaga na kuondoka zake. Diana alibaki pale na mama yake, ambapo mama yake alimwambia Diana, hivi bado unatamani kuolewa na Baraka kweli? Mama, mimi nampenda sana Baraka. Sawa mwanangu, ngoja mimi nisiongee sana, ila sione kama ni mwanaume anayekufaa, aliongea mama yake. Basi Diana alikwenda chumbani kwake, na ingawa siku hiyo Baraka alimkomba pesa zote, ila palikuwa na dalili ya yeye kuolewa na Baraka, maana alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa akimpenda sana. Basi hiyo Jumapili ilifika ambapo ndugu wa Diana walifika akiwepo Amanda. Walikuwa kwa ajili ya kungoja mahari ya ndugu yao. Walipika chakula na kusubiri wageni. Diana aliwasiliana vizuri kabisa na Baraka na walikubaliana kwamba atakwenda pale saa 7, ila mpaka saa 10 hakuonekana Baraka wala mshenga wake. Diana alianza kupatwa na wasiwasi. Alimpigia simu Baraka ambaye bado alisema kuwa anakuja, ila mpaka saa 12 hakufika pale. Alijaribu kumpigia simu tena na wala kumpata kabisa hewani. Sasa kiukweli Diana alijihisi kupagawa, yani alikuwa amechanganyikiwa kabisa mpaka naingia saa 2 usiku Baraka kupatikana hewani na wala kuonekana pale nyumbani. Diana aliingia chumbani kwao na kuanza kulia kwa kwikwi. Akachukua simu yake tena na kumpigia Baraka, ila safari hii iliita na kupokelewa na sauti ya kike. Sauti ilimfanya Diana aweze kujisikia vibaya zaidi na kujiona kama amechanganyikiwa hivi na kujikuta akikata simu yake. Sasa nini ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji? Baraka ameingia mitini na ukicheki kwamba ameshachukua pesa nyingi sana za Diana, Diana akiamini kwamba Baraka anakuja kutumia pesa hizo kwa ajili ya kulipa mali zake. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, tumeona anapiga simu, anapokea mwanamke. Sasa nini ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Ila bwana Peter yeye amesafiri, na Amanda amebaki nyumbani kidogo peke yake. Basi mpenzi msikilizaji, ili kujua nini ambacho kitaendelea kwenye simulizi yetu hii ya Ndoa ya Mashaka, tukutane tena katika sehemu ya 9. Hapa ni mwisho wa sehemu ya 8. Na usisahau muda wote ulikuwa nami msimuliaji wako Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Unaweza kunitafuta hapo kwa ajili ya mawasiliano mbalimbali, kwa ajili ya ushauri na of course chochote kile ambacho unahisi kwamba kinafaa kwa ajili ya mazungumzo baina yetu. Na kama ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa na umesikiliza simulizi hii katika sehemu ya 8, ila umesahau kubonyeza neno subscribe, basi bonyeza hapo neno subscribe. Basi niseme kwamba asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi Ndoa ya Mashaka. Basi niseme bye bye, tukutane tena wakati ujao katika sehemu ya 9. Bye bye.